Wale ambao wajinga, manake wale watu ambao hawamtaki Mtume Muhammad. Akasema kwa sababu hawa wajinga wameanza siku nyingi tangia wakati wa Mtume mwenyewe. Sisi leo au hao leo wanampinga Mtume hawamuoni, lakini kina Abu Jahali walikuwa wanampinga Mtume ilhali wanamuona, kina Abu Lahab walikuwa wanampinga Mtume ilhali wanamuona, na miujiza yake na kila kitu chake, na kila walipokuwa wanaendelea kuuliza maswali mbalimbali magumu, lakini bado Mtume alikuwa anajibu vizuri, lakini bado alikuwa hawamtaki. Manake huo ni ujinga, kwa lugha nyingine ni ubwege. Tumsaleni Mtume. Wakati Mtume Muhammad sallallahu aliporudi safari ya al-Isra wal Miraj, wakati sasa anaelezea safari yake, Abu Jahali alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu kwamba wewe kama umesema usiku kwa usiku umekwenda mpaka Falastini na umetoka pale umeenda kwa Allah na umerudi, hebu tueleze wasifu wa msikiti wa Baitul Maqdis, tueleze. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpenda sana mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hii ni darasa na sisi tunataka tumpende sana. Kama Mungu kampenda sana, basi na sisi tumpende sana. Allah akauleta ule msikiti wa Baitul Maqdis mpaka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mtume alikuwa anasema kitu anachokiona mbele yake, wale mabwege walikuwa hawaoni. Tumswaleni mtume. Akausema ule msikiti kiasi cha kuusema, watu wakamuuliza Abu Jahali, bwana unasemaje anaposema bwana mkubwa huyu? Kasema ama kwa namna ya sifa anazoupa msikiti ule na ulivyo ni kweli, lakini huyu msemaji sio. Tumswaleni mtume. Yaani msemaji wa sifa zile angekuwa mtu mwingine angemkubali. Mtoto akishakuwa tena amevunja ungo tayari wanatengeneza nyumba ya pili. La, lazima tuwe waaminifu sawa sawa, ndio tuweze kufika kwenye daraja ya kuwafundisha hao vijana majambo na kumjua vizuri Bwana Mtume Muhammadin. Kipindi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake ya Maka, kuna wajinga na kuna waelevu ambao walimjua sasa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akina Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kina Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kina Sayyidina Uthman ibn Affan, Sayyidina Ali ibn Abi Talib na wengine, kwa ajili ya kumpenda Mtume kupitiliza. Mtume aliwatangazia pepo kabla ya kufa kwamba hawa ni watu wa peponi. Mtume alipoondoka alitengeneza kundi bimaana ya hawa niliowataja watu wane, akasema hawa al-khulafa ar-rashidun. Yani maana yake katuruhusu kwamba hata baada ya kuondoka Mtume, maneno ambayo wao watasema kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya dini, maana yake ni kama akasema Mtume, sio ndio tuyafuate. Haya yote yamepatikana kwa mabwana hawa baada ya kumpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa na sisi tumpende sana, tusimpende kwa sababu Sheikh Kitabu hapa leo katengeneza wali, nasikia kuna nini biliani sijui na nini. Sio hivyo, bali tumefurahi sana kundi hili mashekhe wakati, alhamdulillah, jazahumullah khairi, Mwenyezi Mungu awape khairi inshallah, kwa kukimbilia jambo hili baada ya kusikia Sheikh Kitabu ameandaa Mtume sasa anakuwa mchana badala ya usiku, na sisi tumekuja hapa alhamdulillah, Allah tulipe malipo makubwa inshallah. Kwa hivyo waliomtukuza na kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wenzetu wote waliopita wamefaulu, na sisi tujitahidi hilo ili tupate kufaulu. Mmoja katika watu ambao wamefaulu, shekhe wetu mkubwa, shekhe wa Kisaufi, Shekhe Uwesu bin Muhammad al-Qadiria radhiyallahu anhu. Shekhe Uwesu huyu akiwa ngali bado si mtu mkubwa sana, mdogo, alikwenda Maka kwa ajili kwenda kumsalimia Mtume Muhammad. Alipofika pale Maka, si katika kipindi cha hija, ni katika kipindi cha kawaida. Kipindi cha hija watu ndio wanaingia ndani pale kwenye kuba, lakini kipindi cha kawaida watu hawaingii kwa wakati huo. Akaomba kwa mfalme pale kwamba yeye aingie, kaja kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pale mfalme akakataa kwamba hilo haliwezekani, lina wakati maalum. Basi kwa kuwa yeye alipokwenda pale, si kwa maana amekwenda kama mimi, alienda ilhali katumwa na kaitwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeye akasema maneno yafuatayo. Ni mengi, lakini niseme kwenye baiti moja tu ambayo aliongea na MTUME MUHAMMAD sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimekuja, Uwesu jaaka mustaghitha famud lahu yadaka alkiram. Nimekuja Uwesu ulionita ili nipate kukusalimia. Sasa nimekuja, hawa wananizuia. Kuba ikafunguka, Mtume akatoa mkono akasalimiana na Sheikh Uwesu. Allahumma salli ala Muhammad. Katika mawalii wakubwa, huyu ni walii mkubwa ambaye alitangazwa katika kipindi hicho na mufti wa kule Sheikh Ahmad ibn Idrisa. Baada ya watu kwenda hija, wakati wamemaliza hija anafanya dhifa, aliuliza hal min ahli albanadir, hapa kuna mtu anatoka Banadir? Banadir ni sehemu aliozaliwa Sheikh Uwesu. Kuna mmoja akasema, mimi Sheikh, mimi natoka Banadir, manake Somalia. Akamwambia huko Somalia patazaliwa mtu katika watu, mtu mkubwa sana wali. Hivi sasa tunatawala sisi, lakini kipindi hicho atatawala yeye, atazaliwa. Wakati Sheikh Muhammad anaongea maneno haya ni miaka 30 mbele atazaliwa. Amebashiriwa Sheikh Uwesu miaka 30. Mwanaume huyu alipokuja akasema maneno aliyosema, Rabbi swalin alama fadlahu la nihaya. Kumswalia mtume hakuna mwisho kaka. Namna vyovyote tunavyotaka kufanya, watu wamepiga dufu, wengine watafanya dhikri, wengine watafanya miradi gani, yote ni katika majambo ya Bwana MTUME MUHAMMAD. Wenzetu wa Madina walifurahi, walipanda katika mitende, alafu wakajiachia furaha kwa ajili ya kufika MTUME MUHAMMAD.